Mamlaka ya Kudhibiti Mashirika Yasiyo ya Kiserikali imetoa taarifa kuhusu maandamano ya hivi punde. Taarifa hiyo inajiri wakati ambapo kuna mtafaruku kuhusu mashirika ya kijamii humu nchini kupokea pesa kutoka kwa mashirika ya kigeni ili kufadhili maandamano. Rais William Ruto katika hafla kadhaa za umma ameonekana akiyashambulia mashirika hayo ya kigeni. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Kitengo cha DCI nchini kimeanzisha uchunguzi kuhusu mashirika yasiyokuwa ya serikali yanayohusishwa na kufadhili maandamano ya vijana nchini. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa mamlaka ya kudhibiti mashirika hayo, Mwambu Mabonga.
The authority has launched investigation into the conduct of some PPOs operating in Kenya over allegations that they may have breached the PPO Act and other written laws in Kenya.
Ni kwa muda wa wiki 3 sasa tangu maandamano hayo kufanyika nchini. Mwenyekiti huyo anadai kati ya mashirika 16 yaliyotajwa ni tatu pekee yamesajiliwa kuhudumu kisheria.
For clarity, the authority wishes to state that out of the 16 organizations listed in the correspondences by the Principal Secretary of the Department of Foreign Affairs, only three, and this one you need to note it, only three organizations are registered under the PPO Act 2013.
Mamlaka hiyo imeapa kuyachukulia hatua kali za kisheria mashirika yatakayopatikana na hatia ya kufadhili maandamano ya vijana. Wakati wa ibada hapo jana katika kanisa la African Gospel huko Chebango, eneo bunge la Sotik, kaunti ya Bomet, Rais William Ruto aliwashambulia baadhi ya wahusika na mashirika yanayofadhili maandamano. Amewataka wajitokeze wazi ili wafafanue ajenda ya maandamano hayo. Awali kiongozi wa taifa alidai shirika la Ford Foundation kutoka Marekani ndilo linafadhili maandamano nchini, madai yaliyopingwa vikali na shirika hilo. Licha ya rais kutoa onyo kwa waandamanaji, vijana hao wameapa kurejelea maandamano hayo hapo kesho ili kushinikiza mabadiliko serikalini pamoja na kumtaka rais kufutilia mbali majina ya mawaziri aliyopendekeza wiki iliyopita. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.